Huyo mama ana shida gani? Hebu mleteni hapa mimi msikilize. Mpe kisemeo aseme anachotaka kusema. Anasema ameshasema sana, hajasikilizwa.
Mpaka Bukoba nimekutafuta nikakutana.
Ulikuja mpaka Bukoba tukapishana,
Jamani.
mpaka Kigoma ulinifuata. Hebu mpeni nafasi aseme wazi kabisa, nimsikie.
Kwa jina naitwa Diana Pamba.
Ndiyo mama,
Nilitekwa na askari wa Shinyanga naitwa Kennedy, akajifanya mfanyabiashara wa madini. Kumbe ni askari, wakanipeleka hadi Kolanda kwenda kuniua. Aliyenisaidia ni mdogo wangu kupiga simu. Wakaniuliza aliyekupigia simu huyo ni nani? Nikamwambia ni mdogo wangu, hata namba zenu nimeziacha nyumbani. Basi baadaye wakanizungusha mpaka Shinyanga mjini vichochoroni, nikaanza kusulubiwa makofi mwili mzima, nimeenea makofi na huu mguu. Na pesa akachukua milioni 19 kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 zungushwa.
Mwaka jana mwezi wa
Wa 5 tarehe 26.
Hao waliokuwa kuzungusha ni wakina nani?
Huyo huyo askari na mfanyabiashara mmoja wa madini ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye mashine.
Unawafahamu hao askari?
Wapo mpaka sasa hivi, hata IGP analijua ile IGP ni kubwa.
Mpaka leo hii wapo. Ndiyo.
Mpaka DCI yote wanalijua.
Wanajua.
Kila siku nahangaika, Kamanda Janet juzi hapa Nyabeta amehukumu kesi polisi, kila siku namwambia ipeleke mahakamani, hataki.
Ndiyo mama, ndiyo mama.
Maisha yangu ni magumu na wadogo zangu wanasoma, nalisha na watoto wangu wanne.
Huwezi kuishi kwenye maisha magumu kwenye serikali yako ya awamu ya sita.
Mpaka sasa hivi hali yangu ni ngumu, mlinzi ni mdogo, natembea kama vile najificha, nimekuwa kama tena ndege wajuru.
Ndiyo, haiwezekani ukajificha, lazima ufanye kazi zako uhuru.
Wakati mimi ni mzalendo, ndio maana nimesema niende kwa baba nisaidie Majaliwa na Mama Samia.
Haya, njoo njoo sasa mama, nenda kwa IGP.
Nisaidie mimi.
Kishamaliza hapa basi ataonana na kiongozi mkuu wa jeshi, asaidiwe, tuhakikishe usalama wake unakuwa mkubwa, asiishi kama anavyosema, aelewi kama yuko kwenye nchi yake, aishi kama yuko ndani ya nchi yake. Sheria tunazo, kila mmoja ana haki ya kuishi na lazima atendewe mema.